Mtazamaji, ni maonesho ya wakulima, wafugaji, wavuvi maarufu Nane Nane yakiwakutanisha wakulima kutoka maeneo mbalimbali katika kanda hii ya Mashariki. Tuko katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika manispaa ya Morogoro. Uwanja huu wa Nane Nane umesheheni mabanda mbalimbali na hapa tupo katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Kama ambavyo unafahamu, jukumu lao kubwa ni kuhakikisha mkulima wa Tanzania anapata mbolea kwa wakati mwafaka, mbolea yenye ubora, mbolea iliyokidhi viwango vya ubora ili aweze kuzalisha kwa tija. Hapa ninakwenda kuzungumza na mtaalamu ambaye ni miongoni mwa jopo la wataalamu waliopiga kambi katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kanda ya Mashariki. Kaka,
Kwanza napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Gerald Rutengano Nganilevano, ni afisa udhibiti ubora mkuu, na upande wa kamati ya ruzuku mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ruzuku kwa utendaji. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusu uwepo wa huu mpango wa ruzuku ambao ni mipango mikakati ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kuwa wakulima wote wa nchi hii, wakubwa na wadogo, wanapata mbolea kwa bei nafuu ili kuweza kujipatia kipato na kutoshelevu wa chakula hapa nchini. Pia kuhusu usambazaji wa hii mbolea ya ruzuku ambayo mpango huu tuliuanza mwaka jana mwezi ule wa 8 na sasa ni mwaka wa pili. Kutokana na changamoto ambazo tulizipitia katika msimu uliopita, kwa upande wa mamlaka ikishirikiana na serikali za tawala za mikoa pamoja na halmashauri pamoja na Wizara ya Kilimo ambayo ndio wizara mama iliyotupatia hili jukumu la kusimamia mpango wa ruzuku, tumeona kwamba mwaka huu vyama vya ushirika viweze kushiriki kama mawakala wa kusambaza pembejeo za kilimo, na vyama hivi vya ushirika viko kwenye maeneo ambayo wakulima wanapatikana. Pia mikakati ambayo tumeifanya ni kuhakikisha kuwa tunafuatilia ili kujua maeneo ya vijiji uwepo wa maghala, ambayo maghala tutawahamasisha na kuwashawishi wafanyabiashara wakubwa ili nao waweze kwenda kwenye ngazi za vijiji kwa ajili ya kwenda kusambaza mbolea wakishirikiana na hivi vyama vya ushirika. Hali kadhalika mamlaka imejipanga kushirikiana kwa ukamilifu pamoja na hizi serikali za mitaa pamoja na ngazi za vijiji ili kuweza kusimamia hili zoezi, ambapo tumeshasambaza vitabu kwa ajili ya usajili mpya kwa wakulima ambao hawakupata fursa ya kusajiliwa kwa mwaka jana, na pia kwa wale ambao walisajiliwa mwaka jana tumesambaza vitabu kwa ajili ya kuhuisha taarifa zao ili waweze kuboresha, kwa sababu katika msimu huu kutokana na changamoto ile ya wakulima kutumiwa namba zao na wakulima wengine pamoja pia na wafanyabiashara ambao hawakuwa na uaminifu kutumia namba zao vibaya, mamlaka imeboresha ule mfumo kwa kuweka namba ya siri ambayo itatumiwa na kila mkulima. Hivyo ili mkulima aweze kuipata ile namba ya siri ambayo itamfikia kwenye namba yake ya simu, tumeona ni vema tuboreshe hizi taarifa kwa kuhakikisha kuwa kila mkulima anaweka namba ambayo anaifahamu, na kama hana namba ya simu basi anatumia namba ya simu ya mtu anayemfahamu na ambaye anamwamini. Hiyo ni mikakati kwa kuhakikisha kuwa tunawafikishia wakulima pembejeo hizi za ruzuku kutokana na malengo thabiti ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Pengine mkulima anaweza akajiuliza, kwa wakulima wa mikoa ya kanda ya Mashariki, upatikanaji wa mbolea uko vipi baada ya mikakati hiyo sasa kuelekea msimu huu wa kilimo?
Hadi sasa kwa ngazi ya taifa upatikanaji wa mbolea hauna shida, kwani tuna kiasi takriban tani 400,000 ambazo zipo nchini, na juhudi tunazozifanya tunajiamini kwa kuhamasisha makampuni ili yaweze kufika kwenye mikoa hii ya kanda ya mashariki pamoja na kanda zinginezo. Tumeweza kuongea na makampuni mbalimbali wakiwepo kampuni ya inayotengeneza mbolea hapa nchini, kampuni ya Minjingu, Ambao nao watashiriki pamoja nasi kuhakikisha kwamba zoezi hili halikwami. Zipo kampuni kama ETG Inputs ambao wako hapa Morogoro kwa ajili ya kusambaza mbolea. Kampuni hii ya ETG Inputs pamoja na kampuni nyinginezo wana kiasi cha kutosha kwa hapa mjini, na tumejaribu kuhamasisha ili waweze kufika kwenye ngazi za vijiji ambako vyama vya ushirika vipo. Hivyo tuna imani kwa mwaka huu hatutakuwa na shida ya upatikanaji wa pembejeo kwenye ngazi za vijiji.
Sawa. Mwito wako sasa kwa wadau wa mbolea, agro dealers, wakulima na wengineo ambao bado hawajafika katika maonyesho haya ya kanda ya mashariki mkoani Morogoro katika banda hili la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania.
Wito wangu kwa makampuni na mawakala ambao wanatumika kusambaza mbolea, tunaomba watumie fursa hii ya uwepo wa vyama vya ushirika ili kuhakikisha kwamba wanafikisha pembejeo, kwani kwa kutumia vyama vya ushirika watakuwa wametengeneza soko kwa pembejeo ambazo kwao ni sehemu ya biashara muhimu, na hali kadhalika kwa wao kupanua soko la biashara itakuwa imesaidia kwa wakulima. Hivyo wito wetu kwa wakulima nao pia watumie uwepo wa hivi vyama vya ushirika kwenye ngazi za vijiji ili waweze kutia hamasa kwa wafanyabiashara kufikisha pembejeo kwenye maeneo yao.
Shukrani sana. Mtazamaji, hayo yanakuja kufuatia agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor alipotembelea banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania katika maonyesho yanayoendelea kimataifa jijini Mbeya na kutoa agizo kwa TFRA kwamba kuhakikisha changamoto zote zilizojitokeza katika msimu uliopita wa kilimo hazijirudii tena na wakulima wanapata mbolea kwa wakati, kwa gharama nafuu, kwa bei ya ruzuku, lakini katika maeneo wanayoishi kuepuka usumbufu wa kutembea umbali mrefu kufuata huduma. Kwa niaba ya idara ya habari, elimu na mawasiliano kwa umma, Koleta Makulwa, endelea kuwa nasi.